Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
12 unaitwa ulevi wa kuwashawasha moto, pyromania, the habit of setting fires unnecessarily. Kwa hiyo kuna watu hasa mara nyingi unawakuta wazee wazee wengi, anakuta anawasha moto hapa, anaweza akakusanya takataka hapa akawasha, anachoma, anaenda pale anawasha zingine, anachoma, anaenda kule anawasha zingine. Unaweza kukuta moto pale, moto pale, moto pale, moto pale, alafu anarudi ana survey kila mahali, ukipungua pungua anachochea, anarudi tena huku unapungua, anachochea. Mwanzoni unaweza ukafikiri ni mtu msafi, anasafisha mazingira na kuchoma matatizo, kumbe ana ugonjwa, ni tatizo. Inaitwa pyromania. 14, 13, michezo ya video games na nini, hiyo sina muda kuielezea. Lakini 14, tabia sugu za ulevi wa fedha, money addictions. Money addiction ni pale ambako mtu anataka kila wakati awe na pesa, kila wakati awe na pesa. Hawezi kuwa sawasawa kama hana pesa. Akiishiwa anaumwa, na anaweza asiende kazini, asiende biashara, asiende wapi, kwa sababu ana hela. Na wakati mwingine haogi, hali wala hajihudumii kwa chochote kwa sababu hana hela. Kwa hiyo inamfrustrate. Hana uwezo wa kusema sasa sina hela, nitapata kesho au. Kwa hiyo anayumba emotionally, atayumba physically na kadhalika. Mpaka awe na hela ndo atachangamka, ndo anaweza akaongea, ndo anaweza akafanya hiki na kile. Na anakuwa ni mwenye hasira nyingi wakati wote, hata katika mambo ambayo hayana kichwa wala mguu, utakasirika. 15 ni ulevi wa sugu wa vitabu, inaitwa books addiction. Books addiction ni addiction ambayo kila wakati huyu mtu lazima awe na kitabu, na hata wakati mwingine anasoma kitabu na haelewi chochote, lakini bado anasoma. Ukimkuta kwenye daladala ana kitabu, ukimkuta kwenye basi ana kitabu. Anaweza akawa hata anatembea barabarani, huku anasoma, huku anatembea, huku anasoma, huku anatembea. Na si kila mara anaposoma anasoma kwa maana ya kuelewa chochote. Vinaweza vikawa vinaingia huku na kutokea huku na haelewi chochote, lakini kila mara utamkuta na vitabu. Na mara nyingi ananunua vitabu vingi, na wakati mwingine hata hana muda wa kuvisoma hivyo vyote, lakini kila akikutana na kitabu atanunua, akikutana na kitabu atakinunua. Na anaweza akanao na malundo ya vitabu hajawahi kuvisoma kwa sababu hana hata huo muda wa kuvisoma. Kila wakati, pamoja na kwamba anasoma vitabu, lakini bado hawezi hata kuvifikia. Kwa hiyo hawezi kusema madam nina vitabu hivi, ngoja nimalize kwanza hivi alafu nitaongeza vingine. Yeye ataongeza tu, ataongeza tu, ataongeza tu. Inaitwa books addiction. 16 inaitwa addiction ya kutambuliwa na watu kwa sababu ya mafanikio. Kwa Kiingereza inaitwa fame addiction. Fame addiction ni watu ambao wanataka recognition, kutambulika, kujulikana, kuenziwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mara juhudi zake zote, maisha yake yote, yani ana struggle hata kuwalipa watu ili aweze kupata hii fame, aweze kutambulika, aweze kujulikana, aweze kutajwa tajwa, aweze kusemwa semwa hata mahali ambako hapahitajiki. 17 inaitwa ulevi wa madaraka, power addiction. Ni kwamba mtu anakuwa anataka uongozi kwa namna yoyote ile. Akikosa uongozi anakuwa kama mgonjwa, anaumwa, anakosa energy, anatamani kukaa ndani tu asionane na watu. Akikosa uongozi anaona kama maisha hayamtendei haki, anatamani kuongoza maisha yake yote asiondolewe kabisa, yani mpaka anakufa anafia kwenye uongozi. Inaitwa power addiction. Kuna mmoja mpaka ilibidi wamuundie zengwe kabisa la kumtoa madarakani ndio angalau, lakini bila hivyo Mpaka siku ya kufa angefia akiwa madarakani. Huwa haijalishi uzee, haijalishi nini, ni addiction ambayo kuachia kiti ni kitu ambacho ni msamiati ambao hauwezekani kabisa. 18 inaitwa ulevi wa kutazama runinga, television addiction. Hiyo nayo sina muda wa kuelezea sana. Ni kila wakati television, huko kwenye TV. Hakuna hata anakula na macho yako kwenye TV, anasoma macho yako kwenye TV, TV ndio everything. 19, kusikia hasira zisizo za mpangilio mara kwa mara, inaitwa rage addiction. Na ndio maana nataka nje nizungumzie kwenye lile somo la stress management, depression management na anger management. Kule huku tunajua hasira ni dhambi, lakini katika psychology wameichambua pia kama moja ya tatizo ambalo linachangia. Kwa haijali ni waziri, ni mbunge, ni tajiri, ni wapi, vidole vinawasha kama ujala kucha. Na watu wenye biting addiction huwa hawanaga wembe wa kukata kucha, hawanaga mashine ya kukata kucha, na hakuna siku utakuta kucha zao ni ndefu. Hamna. Wanakula zile kucha mpaka zinaisha, wanaanza kula vinyama vya kwenye kucha mpaka anakula mpaka vinanyofoka, damu zinatoka mpaka anaumia kabisa hivi. Lakini baada ya muda atarudi tena kula kucha. Kwenye kozi moja nafikiri kuna kitabu chake tunacho, kuna pamphlet niliandika kabisa linazungumzia hii addiction yote kwa ujumla wake, chanzo chake, kwa sababu inaanzia kwenye utoto. Na mzazi ndo anatakiwa aikate. Kwa hiyo mzazi akichelewa tu kuikata, kuna age mtoto akifikia huwezi kuikata tena. Kwa hiyo anaenda nayo mpaka anakuwa mtu mzima. Akizubaa kidogo tu ameshaanza kula kucha. Kwa hiyo ni addiction ambayo inaanzia utotoni, inaenda ujanani, na it's supposed to end before ile kubalee. Lakini ikivuka baada ya kubalee, basi hiyo tena ndio imevuka fence. Ndio unaenda nayo mpaka utu uzima. Na 22 inaitwa trichotillomania addiction au hair pulling addiction. Mwahi kuona watu ambao kila wakati anafanya hivi, anavuta nywele hivi kidogo hivi, anavuta hivi, au ndevu, wanaume ndevu, anaweza anakanani hivi kabisa hivi, akikashika anataka ahakikishe kanatoka kweli, mpaka kanamuuma, anavuta. Inaitwa trichotillomania addiction au hair pulling addiction. Ni urge, ni mwasho ambao yani kama hajavuta nywele hivi hawezi kujisikia amani. Kwa hiyo ni kama yule tu wa kucha, haina tofauti na yule wa kucha. Kila wakati anataka avute nywele, avute nywele, avute nywele. Alafu kuna nyingine inaitwa trichotillomania au nose picking addiction. Huyo naye ni pacha wake mwingine, na yenyewe pia ni hivyo hivyo, kila wakati unaona either anavuta vile vinywele vilivyoko kwenye pua, au sio vinywele lakini kidole. Kila wakati una kidole. That is addiction. Na inaanza utotoni, inaenda mwisho. Kwa hiyo nataka nimalizie hii somo la kwanza kwa wazazi, hasa kwenye hizi addiction chache ambazo nimezizungumza. Kwa mfano ile addiction ya kleptomania, ya udokozi, kwa sababu huwa inaanziaga utotoni kabisa. Mtoto anadokoa nyama, unamwachia. Mtoto anadokoa sijui kitu fulani, unamwachia. Hiyo inaenda ina glow. Baadaye hata kuwa anadokoa nyama tena, hata kuwa anadokoa sijui umeacha nini kadokoa. Alafu wewe unaona tu kawaida, mache si yale, si mtoto. Lazima kuwe na mfumo. Chakula kinajulikana muda wa chakula, anakula alichopewa.
Lakini anapofikia hatua ya kwenda kudokoa, na unajua kudokoa atafanya kwa attention kwamba mtu asimuone. Kuna tofauti ya kuchukua na kudokoa. Akidokoa anajua kabisa kwamba hatakiwi kufanya hivyo. Kwa hivyo hiyo ni kitu cha kuikata mapema kabisa. Lakini pia onychophagia au nail biting, mtoto akianza hiyo au kula kidole, mtoe. Usiruhusu mtoto anabaki na kidole mdomoni ananyonya tu, wewe unaona ni starehe. Huo ni ulemavu ambao hautakuja kumtoka mpaka akiwa kwenye mkutano mkubwa, ni ofisa, anatakiwa atoe speech, yuko na kidole mdomoni. Kwa hivyo ni vitu ambavyo sisi wazazi tunatakiwa mapema. Kama wewe una watoto, basi wajukuu wanakuja au una wajukuu, simamia hilo ili hii addiction ikishakolea ni ngumu sana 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 kuitoa. Kwa mfano hii addiction ya onychophagia, hii nailing biting, katika kile kitabu ukija kusoma utaona moja ya solution zake ni kuweka pilipili kali kwenye vidole, na moja ya solution nyingine ni kufunga bandage vidole kwa muda wa siku 40. Huyo mtu awe ni mtu mzima, awe ni mtu mtoto, awe na bandage kwenye vidole, ili kila akitaka kula hivi anakula bandage anatoa. Kila akitaka kula hivi ni bandage anatoa. Au kama ni mtoto anaweka pilipili, ili kila akiingiza tu inawasha anatoa. Kila siku inabidi apakwe pilipili. Kama nilivyowaambia, tabia inaota baada ya siku 40. Kwa hiyo baada ya siku 40 anaweza akasurvive bila kukula kucha au kuvuta nywele au kuingiza vidole. Ukiona mtoto ana tabia kila wakati pua pua, mapema ikemee. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.